Uongozi wa Baraza la Wafugaji Ngorongoro umelazimika kubuni vyanzo vingine vya mapato tofauti na kuitegemea mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kama chanzo pekee cha fedha ili kuhakikisha kila mtoto wa jamii inayoishi katika eneo la hifadhi hiyo ambaye amefikia umri wa kwenda shule anapata fursa ya kupata kikamilifu kuanzia elimu ya msingi mpaka chuo kikuu. Jamila Omari anaripoti.
Baraza la Wafugaji Ngorongoro ni chombo rasmi kinachowakilisha jamii inayoishi ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, ambacho ni daraja muhimu kati ya wananchi hawa na mamlaka yenyewe katika kuhakikisha jamii inapata huduma za kijamii ikiwemo elimu kama zilivyo jamii nyingine kote nchini. Ni kutokana na majukumu haya, uongozi wa baraza hili unafikia uamuzi wa kuanzisha miradi itakayosaidia kuongeza kipato kwa baraza. Na sasa baraza linafungua hosteli ya kulala wageni wanaotembelea eneo la hifadhi, iwe ni kwa shughuli binafsi au zile za kitalii, mradi unaotajwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania.
Kuna haja ya kuweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba Baraza la Wafugaji inajipatia mapato mengine zaidi na ile gawio la bilioni 1 milioni 700 tunalolipata kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kati ya mikakati ambayo wameweka ni kuhakikisha kwamba tunajenga hostel hii.
Sisi ndio tulianza ujenzi mpaka tukafika karibu na lenta, wenzetu wamemalizia. Tunajua lengo ilikuwa ni kuongezea Baraza la Wafugaji mapato.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mukilali ambapo ndipo hosteli hiyo ilipojengwa, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashid Taka amesema wakati baraza likichukua uamuzi huo na wajibu wa kila mwananchi kutumia fursa ya elimu bure kwa kuwapeleka watoto wao shule.
Tutumie fursa ya elimu bure ambayo imetolewa na serikali kutoka chekechea hadi kidato cha nne, ili fedha zingine tuweze kubaki nazo na kuzipeleka zaidi kwa wananchi.
Baadhi ya vijana katika eneo hilo wanazungumziaje uamuzi wa baraza wa kuanzisha mradi huo?
Yaani kuanzia form 1 hadi kidato cha 4 tumekuwa tukipata elimu. Pia tumekuwa tukipatiwa na Baraza la Wafugaji msaada ya Oloto.
Kwa hiyo mpaka kwa leo hii tumeishukuru mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia Baraza la Wafugaji kwa kuiwezesha, kwa kuisimamia pesa ya mamlaka na pesa ya mamlaka na pesa ya Baraza la Wafugaji kama tulivyokusudia kama wafugaji waishio ndani ya tarafa ya Ngorongoro.
Jamila Omar, Channel 10, Ngorongoro, Arusha.